Maliza mchezo wetu wa ufunguzi wa kwanza na timu ya Junguni na tulimaliza kwa ushindi ambao umetupa hamasa kuikabili mechi ya pili ambayo inaenda kuchezwa siku ya kesho, siku ya Alhamisi pale katika uwanja wa Amani nje. Na uzuri wa Chipukizi ni kwamba ni timu tunaoifahamu na tumeshakutana nayo mara kadhaa katika ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hivyo tunaenda kukutana na watu ambao wanatujua na tunawafahamu vizuri, na mechi ya mwisho tuliokutana nao Chipukizi ilikuwa pale Gombani kisiwani Pemba, na tukamaliza sisi tukishinda goli 2-0. Sasa naamini kwamba Chipukizi wanakuja kwa ajili ya kulipa kisasi, kwao itakuwa ni mechi ya kisasi, lakini watakuwa ni mechi pia ya kusaka pointi tatu ambazo zitakuwa zinawapa unafuu. Halikadhalika kwetu mechi hii ni muhimu zaidi kwa sababu tumeona jadwali limeanza kutupa nafasi kukaa kule juu, hivyo tunataka kwenda kuendeleza ili tuendelee kubakia juu juu mpaka mwisho wa ligi hii itakapomalizika, sisi tuwe tupo juu. Mechi ya kesho ni mechi ngumu, ni mechi muhimu, lakini kwetu sisi bado tunaendeleza wimbo ule ule kwamba malengo ni makubwa na yanafikika. Kwa hiyo lengo letu tunakwenda kuyafikia malengo yetu ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tukiyatamani sana kuyafikia, ambayo ni malengo ya kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Zanzibar. Tunaamini mwaka huu panapo majaliwa na Mwenyezi Mungu akitupa nguvu na bahati ikiwa kwetu, basi malengo hayo tunakwenda kuyafikia. Waliokuja mechi ya mwanzo wameona burudani na wameridhika. Naamini kwamba salamu zimefika mtaani. Kwa hiyo watu waje zaidi ya vile ambavyo walikuja mechi ya kwanza, waje wawashuhudie vijana wao hawa wa Uhamiaji ambao wanalipeperusha vyema bendera la Uhamiaji FC na vile vile wanaipeperusha vyema bendera ya Uhamiaji Tanzania. Kwa hiyo tunawaomba wapenzi wetu waje kwa wingi, hasa maafisa uhamiaji na askari popote pale walipo, wasiache kuja uwanjani kwa sababu wao ndio mashabiki ambao tunawatarajia na wao ni wachezaji wa 12 wakiwa kwenye majukwaa kwa kuwapa motisha na nguvu wachezaji wetu ambao wapo uwanjani. Timu hii inakwenda kucheza tena kesho kwa mara nyingine tena, Uhamiaji inakwenda uwanjani bila ya kuwa na askari hata mmoja katika pitch. Vijana wote ni vijana ambao ni raia, ni wachezaji wetu ambao wanatoka mtaani, ni wachezaji wetu ambao hawapo kwenye ajira na si askari wetu wa jeshi la uhamiaji. Hivyo tunawaomba wapenzi wa mpira waje waione timu yao ya wananchi ambayo hii imekusanya wachezaji askari, lakini pia imekusanya kwa kiasi kikubwa wachezaji raia. Siamini kwamba kuna kikosi chochote ambacho sasa hivi kinaweza kuondosha askari wote na kubakisha raia pekee na wakaweza kumudu mikiki mikiki ambayo Uhamiaji inakumbana nayo sasa hivi. Hivyo basi watu waje na waone burudani ambayo inaenda kutokea kesho. Isaka ni mchezaji wetu, tulimtumia katika mechi za kimataifa, lakini mechi ya juzi kwetu sisi tuliona tupumzishe majembe makali. Kwa hiyo tulipumzisha majembe tukiamini kwamba wale ambao wapo wangemudu mechi ya Junguni, lakini tunahakikishia kwamba mechi ya kesho hatutamtuma mtoto dukani. Wachezaji wote, kikosi chote ambacho kipo kitashuka uwanjani, akiwemo Isaka pia, kama ulivyoniuliza, ni sehemu ya wachezaji wetu, na tulimpumzisha tu kwa sababu tuliamini kwamba vijana wetu wa timu ndogo ambao tumewapandisha wanaweza kumudu, na ni kweli walimudu. Magoli yote aliyofungwa alifungwa na vijana wetu wadogo ambao wametoka timu ndogo. Kwa hiyo manake tulikuwa tuna uwezo wa kuimudu Junguni tukitumia vijana wetu wa timu ndogo. Hivyo tuliamua kuwapumzisha baadhi ya wachezaji wetu ambao tunaamini kwamba tutawatumia kwa mechi ya kesho ambayo itakuwa kwetu ni mechi ngumu na muhimu katika kuzikabili pointi tatu na kuongoza msimamo wa ligi kuu Zanzibar PBZ Premier League. Obviously tunasema kwamba historia haidanganyi, historia haidanganyi. Sisi Chipukizi ni saizi yetu, tumeshawaadhibu mara nyingi. Naamini watakuja na hasira kutaka kulipa adhabu hizo, lakini tunaendelea kwamba kusema tutawaadhibu na kuadhibu kila watakapofanya makosa ya mpira, na sisi tutahakikisha kwamba hatuyafanyi makosa ambayo tuliyafanya na Junguni na kuweza kupata goli moja. Tutahakikisha tunakaba kila idara ili kuweza kumpiga Chipukizi na kumuonesha kwamba Chipukizi hawezi kuwa mkubwa kwa watu wakubwa. Maana yake ukizungumzia Chipukizi ni mtu anayechipukia. Kwetu sisi tunasema Chipukizi ni chipu na linachipukia. Tunakwenda kumaliza mechi mapema tukijaliwa pale Amani. Karibuni sana.